Kwamba ukitangaza magoli ya Simba kama inakuja na bashasha hivi mpaka sauti inataka kukwaruza kwaruza hivi yani. Lakini akifungwa fungwa upande wa Yanga kama sauti inapoa poa hivi.
Inapungua.
Hii inasababishwa na nini kitaalamu?
Kwanza ni kabla ya yote nimefurahi kufika EFM. Ni mahala pazuri sana. Na nimefurahi pia kukutana na kakaangu Ibrahim Masud Maestro. Nimemsikiliza muda mrefu nikiwa Umalila huko.
Okay, asante sana.
Bali siku nyingi.
Asante sana, asante sana.
Mzee wa Kaliua, nimefurahi sana. Father Jeff Lea, tulifanya kazi muda mrefu tukaachana, lakini bado tupo katika tasnia. France pia. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa. Oscar bwana, unajua wewe ni mkorofi.
Ndio.
Oscar ni mkorofi na ameniuliza kimtego sana. Na kwa sababu yeye hata kwenye Instagram page kule ni mkorofi pia. Sasa mimi mtego wako na ukwepa. Bwana, sio kweli kwamba nikitangaza magoli ya Simba sauti inakuwa juu, ya Yanga inakuwa chini. Sio kweli. Unajua kazi hizi za kutangaza huwa zina misingi yake na kila kazi huwa ina miiko yake. Unapotangaza mpira wanasema inapotokea tukio kubwa uwanjani, mtangazaji unatakiwa kuwa sehemu ya watu wenye furaha. Hiyo ni principle ya kwanza. Kwa hiyo ikitokea Yanga wamefunga goli against Simba au Azam, mtu wa kwanza kumfikiria wakati ule ni mtu wa Yanga, na mtu wa kwanza kumfikiria na kumfurahisha ni mtu wa Yanga. Azam achana naye. Na ikitokea Simba amefunga goli, unamfikiria wa Simba kwanza, wa Yanga unaachana naye, kwa sababu wakati huo ndo anayefurahi. Mimi ni mshereheshaji. Utamaduni wa Tanzania, Simba akifunga goli ukilipamba sana, hata kama Simba anacheza na mbao, Yanga ananuna.
Baraka, umetangaza michezo mingi ya Simba na Yanga.
Ni kweli.
Na umesema ikitokeza furaha unapaswa kuwa mwenye furaha, ikitokeza huzuni unapaswa kuwa mwenye huzuni. Sawa. Imewahi kutokea siku moja unatangaza mechi ya Simba na Yanga ukaondoka na huzuni?
Hapana, haijawahi kutokea kwa sababu wanasema mtangazaji mzuri ambaye anafanya kazi hii kwa passion huwa hachukui upande wowote. Inaweza ikatokea labda mtu akaa na upande ana support. Ikitokea siku timu unaisupport labda Yanga au Simba ikakuumiza ukiwa umeshika microphone, nadhani inabidi ukafanya kazi nyingine, imekushinda.
Hii kazi inakuwa imekushinda.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo mgumu na utangulize weledi mbele, kwa sababu ile kazi ufanye kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo binafsi sijawahi kusema mahala popote kama na support timu gani, Simba, Yanga au Azam, lakini niko pale kufanya kazi, na ndio maana kila mtu atalalamika kwa wakati wake, lakini katika nyakati tofauti. Kuna wakati Simba wamefurahi kwa sababu yangu, kuna wakati Yanga wamefurahi, kuna wakati Azam, kuna wakati Mwadui, Mbeya City, kila mtu kwa nafasi yake, lakini nategemea nani anafanya vizuri kwa wakati huu. Ukifunga goli la papatu papatu buba, mara ielekee umemgonga goti mtu, mpira umeingia, ni tofauti na move ambazo zimegongwa biriani, pasi kama nani goli ikafungwa. Move yake ni tofauti. Maestro, na wewe umetangaza mpira mara nyingi, hata SuperSport mlikuwa mnatangaza, mimi nasikiliza matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Kuna magoli yanafungwa, we mwenyewe utasimama kwenye kiti, msisimko wake. Kwa mfano nimepigwa ile kama ya Luis Jose Miquissone against Al Ahly, huwezi kukaa tena, utanyanyuka, utahisi nywele zinasisimka kwa sababu ni fantastic sensation goal.
Tuelekee kwenye mechi ya watani wa jadi.
Naam.
Kama utakuwa moja ya watangazaji pamoja na kutangaza michezo mingi ya Simba na Yanga, kuna kitu gani special mtazamaji wa Azam TV anaweza akakipata kutoka kwenu?
Yani sisi tunasema mechi ya Simba na Yanga au Yanga na Simba ndo kama yani ndo ya mwisho katika soka la Tanzania. Kwa hiyo inapotokea ukipewa assignment kwamba Mpenja au Ibwe utakwenda kutangaza game Mei 8, shughuli yake sio ndogo. Kwanza haijawahi kuwa mechi rahisi, haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo lazima ukae, ufikirie, uplani vitu kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania. Fikiria ukianza dakika 90, Nchi yote inakwenda kusikiliza. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo ni kama surprise vitapatikana Jumamosi.
Okay. Asante sana Baraka. Bado tuko nanyi bado eh?
Na bado na mimi mwenyewe niko na ya kwangu mengi.
Bado kijana machachari yupo. Kijana machachari bado
Tunataka nijue kwanza pia wakati ambapo natangaza mechi ya Simba na Yanga alafu mechi inaisha kwa suluhu, timu zote hazikupata bao, ugumu wake ukoje kwako mtangazaji? Lakini mabao yakiwa mengi zaidi leo inakuwaje?
Haifurahishi.
Yote tunataka kujua.
Hivi fasi unahitaji ndugu mtangazaji inakuwa
Inakuwa ni mtangazaji.
Yaani mtangazaji sasa anakuwa nani Ibwe?
Ndugu mtangazaji zamani. Ndugu mtangazaji ile ya kizeezee kidogo.
Ndugu mtangazaji. Yeah. Ah, kizee vipi?
Kizee ile. Sasa hizi vijana sisi bwana mtangazaji.
Ndio tulivyotoka lakini.
Chief, au chief, au
Ile hujambo msikilizaji.
Karibu nikualike.
Karibu sana.
Hivyo tunaye pia.
Bila shaka ni mzima. Tupo.